بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Chimo karka chiwo cha Bidayatul Hidaya na chimo isa karka shikomere adabu listidadi lisairi salawati, lamna alistidad kuondoka khtayarisha ruhuyo lisairi salawati, sala zingine ondoshere tangu fijiri mpaka ikomere wakati wa shipindi munti watapo ukomero isa takhtayarishaye ruhuyo karka sala ya shipindi ya la pili ya la kuja na jisiyo mbele na kuhada yambaghi husulowa an tastaidda ishtakhpita insha Allah makishtakhshereha hadi an tastaidda kuondoka kufanya istidadi ikhtayarisha ruhuyo kabla zawali, kabla iwa khubakati nakati, kabla ya shipindi li salati dhuhri, sala ya shipindi kuondoka ikhtayarisha ruhuyo bas tena fatuqaddima alqailulata khpisambele alqailulata usinzizi hulalowa vilo qailula salile shfijiri marize resere adhkarizo marize salile dhuha jisiyo chimaliza kwawe nakupumuzika habu moi na kulala habu moi chiwawe tunayo kwawe na kenda kazini qailula. In kana laka qiyamun billayli chiwawe nayo in kana chiwa iwere laka nayo we ifungu qiyamun billayli karka muntu karka wantu ondoko masiku chiwawe masiku mazima bichile usinzizi tere na qailula nangu Rasulullah fanyai hadire au sahrun fil khairi, ama ni muntu ondosho dafareto katika khairi na kandika chiwo na kusoma Qur'ani shishire adhkari shishiro basi pumuzisha ruhuyo. Fa inna fiha fa inna haqiqa fiha karka iyo qailula kuondoka kupumuzisha ruhuyo kulala maunatan ni msaada ala qiyami llaili karka kuondoka qiyamu llaili humsaida muntu humpa nishati. Kama ija anna fi suhuri karka muntu kuondoka kuja suhuri maunatan ala siyami nahari jissa muntu chondoka chija suhuri humsaido muntu kufunga nayo qailula khusaida masku kuondoka kwawe na khadira kufanya ibada na nishati. Walqailulatu na khambile na iyo qailula usinzizi oyo wa fijiri baina ya baada ya sala fijiri na kabla ya sala shipindi kati na kati izoya min ghairi qiyamin billaili kamuntu haondoki masku sala qiyamu llaili bila qiyamu llaili kasuhuri ni kama mfano muntu nakuja suhuri min ghairi saumin binnahari kwa na kuondoka saa 10 za masiku na kuondoka na kaenda na kuja suhuri lakini bila yafunga munti min ghairi saumin bila somo binahari munti na faida gani muntu kuondoka tarawehe kuja bila yafunga na icho awe tuna kusala qiyamu llaili kuna isma faida kulala qailula. Fajtahid basi tadharata an tastayqidha kwawe na kuondoka kabla zawali iyo qailula rere dadharata kwawe na kuondoka kabla zawali kabla iwa kumakati na kati kabla shipindi kwa wingine watatawadda ondoka tawadha hadire watahdura almasjida kuondoka kuhudhura misikitini kwawe kuvuka misikitini watusalli chingira katika misikiti kuondoka sala attahiyata tahiyatul masjidi watantadhira almuadhina kuondoka kumninda maadhini watujibahu chimaliza kuondoka kumjiba maadhini hadire thumma taquma chimaliza kuondoka khsimama baada maadhini kumaliza kaadhina khsimama fatusallia kuondoka sala arba'a rak'atin rak'ane aqiba zawali baadi ya iwa kuzura bumoi wakati wa shipindi wingine ntasa sala ya shipindi khsalowa kwawe na kuondoka na khsala rak'ane za qablia hizo. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaikum Mtume sallallahu alaihi wasallam rahman amani zinabiruke yutawiluhunna chisfanyandre wayaqulu chihada hadha waqtun uyu ni wakati tuftahu fihi abwabu samai wakati kama uyu baada madhini washpindri wakati oyo washpindri oyo Hufungulowa milango ya kuzimu. Fa uhibbu, hupenda, an yurfaa, kondolowa, li fihi, kakami katika wakati kama oyo katike, amalun salihun, amali sura ya minakhfanyo umo katika ibada ya sala. Hadire wa hadhihi larbau, na izi rakaa izi nne, qabla dhuhri, kabla ya sala ya dhuhri, sunnatun, ni sunna muakkadatun, ziakidila zina thawabu nyingi. Fafi lkhabari, yile ipokela katika hadithi khabari, anna man sallahunna, kuwa muntu hondo kuhuzisalo, wa ahsana rukuahunna, takizirukuo jisa sura, takfanyo sura rukuuye, maana itakuwa na tumanina na utulivu na takiwo yaye na kuhado, wa sujudahunna, na sujuda ze fanyondre, salla maahu 70,000 malakin, husalla pamonaye 70,000 malakin, malaka 70,000, yastaghfiruna lahu, umsuzukira maghfira, ila llaili, mpaka masku. Chimaliza kuhada, thumma salli lfardha, hiyo ilikuwa ni sunna ni zaidi. Isa hii ndiyo fardhi, ondoka sala fardhi ya shipindi maa limami, dadhala tasala na imamu kupata ajiri za jamaa. Thumma salli bada alfardhi rakaataini, baada ya kweta uradi chimaliza ondoka simama sala rakaa mbili baada ya fardhi ya shipindi. Fahuma, izo mbili baada ya shipindi, min arrawatibi, karka izije sunna hurasho shipindi, sala ya shipindi, athabitati, zithibitilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyo. Wala tashtaghil, basi sishughulishe ruhuyo baada yawe kuondoka sala shipindi, chiwawe ntuna kuruda kazini ama ntushika kazi zingine, ila alasri, mpaka sala ya la pili, illa bitaallumi ilmin, illa kwawe na kuondoka na kubarata ilmu, au i'anati muslimin, ama na kuondoka na msaida muntu islamu, au qiraati qurani, ama na kuondoka na kusoma Qurani, au sa'yin, ama na kinenra, fi maashin, karka kumera maisha, tastainu bihi, kuondoka suzika gargari karka maisha ayo kwa kusaidira ruhuyo, ala dinika, kupata nguvu kusaida karka diniyo. Hadiri thumma salli arba'an qabla al-asri, ichingile wakati wa la pili, sala rakaani kabla ya la pili. Fahiya sunnatun muakkadatun, hizo rakaane hizo ni sunna ziakidila zina thawabu. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, rahima Allahu, mujitu na mrehemu, maana mnombele dua na apate rahma za mujitu, abdan, mtana, salla, salilo, arba'an qabla al-asri, takondoka taksalone kabla asri napate rahma za mujitu takpato. Fajtahid, basi ondoka dadhalata, an yanalaka, kuondoka khupatave, duauhu, dua iya ya rahima Allah, mujitu mrehemu, hadire sallallahu alayhi wasallam, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nakondoke nakhupate. Wala tashtaghil ba'da al-asri, sondoke shughuli sharuhuyo baada ya sala la pili, illa bimithli ma sabaqa qablahu, illa kamfano izasi zidhukurilo kumera ilmu, kumera maisha, soma Qur'ani, adhkari na izo. Hade wala yambaghi, wala siwa aula, haisulowi, an takuna, kuwa, awqatuka, waktiwo, muhmalatan, kwao unakubashoa tu unakupisoa kajawabu za khurafati na zinto zina maana situmikile wakati wojisiyo. Fatashtagila, shughulisha ruhuyo, fi kulli waqtin, kila wakati, bimattafaqa, kaijiyayo yofiqana nayo wakati huyu chetu gani chisura cha sunna fanyowa, jabu gani ya khairi kuondoka kufanyowa kwa wena kuondoka nakufanya, kaifa ittafaqa, lamna yayo yofiqana nayo. Hadile bal yambaghi, bal husulowa ni sura, an tuhasiba nafsaka, kuondoka kusabata ruhuyo, waturattiba, kizinidhamisha, wadhaifaka, kazizo, fi leilika wa naharika, waktiwo kuondoka kunidhamisha maskuyo na muntiwo, wakati fulani wakati fulani tafanya fulani, wakati fulani tafanya fulani sala, wakati fulani fulani Qur'ani, wakati fulani fulani ni adhkari, wakati fulani takenda mziara tamami, wakati fulani takenda saida Islam, wakati fulani fulani takenda kufanya exercise zintu kama hizo ya hadire. Watuayina, fanya kuayina, likulli waqtin shughlan, kila wakati kifanyiliza kazi.
Wakati uyu mba kulala, wakati uyu mba kuja, wakati uyu mba kusalla, wakati uyu mba adhkari, wakati uyu kuondoka qiyamu leili, wakati uyu kwamina nakusoma Qur'ani. La yataaddahu, hazimpiti wakati kama oya, hazimgudbati tujisi kumpita bila maana. Wala tu'thiru fihi siwahu, wala sondoki kila tamoi kifanya ingine kwawe na kipisa amali ingine kazi ingine tutaina maana sipise. Fabihi tadhharu barakatal awqati, kawe kuondoka kufanya jisio, tadhharu hudhihira barakatul awqati, baraka ya wakati. Muntu naksabato wakati we na iwo kila chitu na iwo wakati nafanyo ndio pato baraka ya wakati we. Chila chondoke chisherehe insha Allah taala jisasi kupata mazaidi. Adabu ni nidhamu na sunna zipokela Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamna ya fanya gani wakati witu ndio chuo ichi mara nyingi chinakodhe adab tachinakodhera fiqh hizo adabu hiyo ibada takiifanyai lamna gani takiifanyo itakhurubisha kama jitu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyai hadire adabu al-istidadi, muntu fanya al-imdadu ala qadri al-istidadi, muntu hulipoa ni qadri yawe dadhaleto kudarbisha ruhuyo kama maana dadhalete muda miezi miwili mitatu chondoko chirudiro zina ze isa takhpita jisa sura ukamoi masaa mawili turudilo zina jisimi zina tele takumiminika oyo naye kadri ya istidadi yako ndiyo takuliwano. Ramadhani nakuya nasula kunidhamisha ruhu ya kama pema kuwame kurangala ruhu ya kila chintu cha nakenda hija nasula kusoma kurangala ruhu ya kulipa deni za kufanya kila chintu kudegesha ruhu ya sura kisame kuliwana sura nayo na kwa hada alistidadu lisairi salawati sala zingine sa yakanda jibarshizi tarafa fijiri sa sura isa baadi ya sala fijiri hata shpindi takuyo la pili takuyo shtakunidhamisha hai wakati witu bila sikubasha. Na kwa hada yambaghi usulu an tastaidda kwa no istidadi kudarbata kudarbisha ruhuyo qabla zawali, kabla ya sala ya shpindi koma iwa kabla ya koma kati na kati kuzura li salati dhuhri, sala ya dhuhri. Sala ya dhuhri ndio sala ya kana Mtume sallallahu alaihi wasallam salilo baadaye kwa sala. Fatuqaddima alqailulata, kuondoka pisa mbele qailula. Qailula ni usinzizi wa muntu upumzisho ruhuye ka muntu masku hondoko mashughulika ibada takhpata usinzizi wakutosha ondoshero wantu walero ye ondoshero fanyizo ibada usinzizi oyo qailula uvilowa ni baada ya sala fijiri kuwawe na kuondoka na sala ishraqi na sala duha habumo kupata wakati kuondoka kuwawe na kulala tuza ruhuyo chwawe tuna wakati kwa tunao kazi kenda kazini basi tuza ruhuyo habumoi kabla ya iwa kuzura kwawe ndio na kuondoka na kwa hada in kana laka qiyamun billayli ichi wawe nayo ni muntu mwenye hondoko masiku chiza khimfi chintu kasana kabila usinzila usinzizi na kubasha wakati mingine nanko umri wona kubahilo hadire au sahrun fil khairi ama kuondoka kwawe na ondoshere dafarete katika khairi kwantu dafaratu katika shari kuangala mifilmi miovu kuangala mimuvi na kuangala aya na kuhamata na kufanya lakini we ondoshere dafarete kasoma Qur'ani kamdhukura mujitu ndio Qur'ani takenda siku ya kiyama khudirira kwa moja huyu lasile usinziziwe kasami pashifaa nimpeke jannani mi takaondoka takpelekwa isa mudawe na kugitu migoronzi leo kila chintu wakuantu wakalente na mdhukura mujitu na sallam tume na kusoma Qur'ani na kuomba dua na kula kuleta istighfara au pata daraja nkuru basi chawawe ni wantu kama awoya hadiri lazima tuza ruhu fanya qailula fa inna fiha maunatan katika hiyo qailula inayo usaido usaida ala qiyam al-layli kama mtu ondoko leili humpa nishati humpa nguvu abumunpungizi usinzizi haondoki basi tena kwa ye na mdhukura mujitu ya hali kaslani na sinziro kala takuwa na nishati kwa mbele za mujitu wa mina salla kila chintu hadire mfano di kama anna fi suhuri maunatan ala siyami nahari kama muntu kuondoka kuja suhuri kuja tarawehe humsaido katika funga na shambila tarawehe ja wakati wa akhiri jisawe kupata wakati mingi kwa hiyo na kusaida kupa nguvu katika malungo basi hadi wal qailulatu na qailula usinzizi kama oyo khiyasi habumoi min ghairi qiyamin Billaili, kamuntu haondoki leili, kasuhuri, ni kama muntu akuondoko makashukuru ayo na kujo tarawehe, min ghairi saumin binahari, bila kuondoka kwa inafunga muntu ni khasara tu, sibashe usinziziwo khairi ralile na ii sibashe kwawe lele usinzizi masiku mazima tafijiri chimaliza nanko na kuondoka baada shadara nanko na kulala tena na kubasha wakati. Fajtahid, basi ijtahida tahida an tastayqidha qabla zawali, tadharata weka alarmi, fanya wakati kwawe na kuondoka kabla zawali, kabla iwa kuzura kuma kati na kati wakati shipindi tasahau kiingira ondoka. Watatawadha shekhe de ondoka tawadha, watahdhura almasjida chiwawe ni mubli kwawe na kuondoka na hudhura misikitini, watusalia tahiyata na kuondoka sala tahiyatul masjidi ni muhimu zaidi muntu kusala tahiyatul masjidi, siingile msikitini bila tahiyatul masjidi ni muhimu. Hata chila ndirani chiruda husulo na kusala tena tahiyatul masjidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Mtume alikuwa kupiga khutba ya jima, sahaba ile kalenta tumwambie simama simama simama, rebe khutba imwambie simama, ondoka sala tahiyatul masjidi, sali le rakaa mbili hafifu. Watantadhira, muhimu almuadhina, kulinda maadhini kabilo maadhini kwa au nakupigira alkele hayya ala haya haya ndoni salani hayya ala alfalah ndoni kaliwani, humkumbusha muntu ghafilishiro, humkumbusha muntu libero. Ndio takasa wantu wema miaka 50 60 chadhinilowa misikitini ndanike usula muntu kadhinilo la misikiti. Watantadhira almuadhina, kumnindave maadhini so yekhuvilave vunangilankele ndo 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 karka khairi ndo karka sala ikomele wakati wa sala ndo hadire. Watujibahu, na ni muhimu muntu kuondoka kujiba maadhini, ina ajri kulu muntu kuondoka upata shifaa ya mtume akhiri chiwawe mnombele mtume sallallahu alaihi wasallam yo mal Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, chimnombea mtume sallallahu alaihi wasallam yo daraja takpata shifaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma taquma fatusalli arba'a rak'atin, takuondoka sala rak'ani mbili mbili, mbili za kanda takuondoka chimaliza mbili za pili, aqiba zawali, baada ya iwa kwa izu ikomele kati na kati pisile bumoi na wakati shipindi vingine. Kwa sababu gani usaliwa rakaa hizi nayo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ni sunna, ni rawatib hizi ni za qablia, qabla dhuhri. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaykum Mtume sallallahu alaihi wasallam yutawiluhunna, chisfanyandre maana cheka mapema. Wayaqulu chihada hadha waqtun, kwa sababu gani chisfanyondre? Hadi uyo ni wakati tuftahu fihi abwabu samai, ni wakati ufunguliwa milango ya kuzimu. Fa uhibbu, basi hupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam adile isfanyandre hupenda. Kwa sababu gani amesfanyo? An yurfaa li fihi amalun salihun, kondolowa mikarka wakati owa barka milango ya kuzimu yafungila rahma, kondolowa adi amalia na mikpekelowa karka wakati kama huyo. Wa hadhihi al-arba'u, na rakaane hizi kabla ya dhuhri, sunnatun muakkada, ni sunna ziakidila Mtume tajizilata sallallahu alaihi wasallam. Fa fi lkhabari, pokela katika khabari, katika hadithi, anna man sallahunna, muntu takuondoka ukizisalo, wa ahsana rukuahunna, tafanyo sura rukuuye, rukuuji sura kanidhamu ze katumanina, tamsabihu mujitu, wa sujudahunna, takendo sujuda yake tafanyo sura akhiri ziko hapo nayo khushu'u, salla ma'ahu, husalla pamoja nayo mnombe wa rahma 70,000 malakin, malaika 70,000 hufanyirizani hupoa, yastaghfiruna lahu, humnombela maghfira ila llaili, mpaka masiku kurombe maghfira malaika mujitu husuzikira maghfira samihuwa dhambizo. Thumma salli lfardha, chimaliza simama sala ya fardhi waku wengine fijire tawayo yapisire takuondoka tashpinri hata na mingine la pili, lakini mtu wa khairi kama huyu hondoka dirkaza sunna chimaliza nako hondoka usalla sala ya fardhi maa al-imami kajamaa pato kasa ina thawabu ziko zingine za mazaidi. So hondoka sala shpindi tu gafile za sunna, gafile maadhini, gafile imamu oyo kupata jamaa, takbiratul ihram hiyo zote thawabu hizo zinamgafa. Hadi thumma salli ba'da al-fardhi rak'ataini, chimaliza msabihe mujitu subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam dhambio chiwa kama humbo za bahari zima ya dunia mujitu takisamiha. Chimaliza soma ayatul kursi kabla hapo. Hadire muntu soma ayatul kursi kabla kila baada ya kila sala ya fardhi, hadire yena janna katikao na kulinda akufa tu ni mtu wa jannani huyo chidadharate.
Dua yingine Mtume sallallahu alaihi wasallam faramire Sidina Muadh ibn Jabal mambile mnombe mujitu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Saida moja yo maadamu kusimamisha sala kila mara kudadara tajisio nasula mujitu msaida hadire sala rakaa mbili simaliza ondoka maliza adhkari hizo si tasbihi hizo ondoka sala rakaa mbili za baadia fahuma rakaa hizo mbili min rawatibi katika izije sala hurasho sunna izije hurasho sala za fardhi nazo athabitati zithibitiro pokela Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu sala rakaa 12 hupata chirungu katika janna, kila muntu wakilo chirungu katika janna. Ama katika riwaya nyingine de 10 12 jisaa mbili kabla ya fijiri, nane kabla ya shipindi, mbili mbili ni sita hizo, nane baada ya shipindi ni nane, nane baada ya lakuja ni 10, nane baada ya laturu ni 12. Bana Allahu lahu baitan fil janna, mujiru tamakila chirungu katika janna. Katika riwaya nyingine pokela ni 10, katika kabla ya shipindi ni mbili sone. Chimaliza na kuhada wala tashtaghili lil-asri, malize hapo basi tena rangala ruhuyo. Kama ni muntu kirudia kazini fakata kazini kako, kama ni kenda kuja enraja mara moi shika kazi za muhimu, sibashe wakati wa umri wa ndio rasul malio stereze na kuhada sishughulishe ruhuyo ila al-asri, mpaka sala ya asri, illa bitaallum ilmin, illa kwawe nakenda kubarata ilmu chwa yuko darsi msikitini nakalanta ama nakenda kusoma ama nakenda kusomesha au i'anati muslimi nakenda msaida islamu kenda mziarata maridhi mziarata mzelewo ziarata ahliyo au qiraati qur'anin kuondoka kusoma Qur'ani wakati kama oyo sibashe au sa'yin fi ma'ashin ama kuondoka kwawe na kusukumika kenda kumera maisha hadire tastainu bihi kwawe na kusuzukila maisha ayo maanaye ala dinika kwayo na kusaidia dini ukaenda kupata pesa kupata kulisha wana huko halali kuwalipia nyumba yao kuwalipia kuja zao skola zao kila kitu chao na kupata nguvu kupata chakuja cha khadra kuja khadra maabudi mujitu sawa kwa akhira yo takpata ajiri nkulu takpato. Chimaliza di thumma salli arba'an qabla al-asri, chimaliza sala rak'an mbili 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 na mbili kabla ya asri. Hizi ntazimo katika rawatibi hii ni mazaidi kama tunasofanya. Fahiya sunnatun muakkadatun, nazo ni sunna ziakidila hadire. Faqad kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam alaikum mtume sallallahu alaihi wasallam chihada rahima Allahu mujitu namrehemu abdan mtana salla takhsallu takondo takhsallu arba'an qabla al-asri rak'an qabla ya asri fajtahid basi dadharata maadama dua yiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu rahimowa pata rahma za mujitu fajtahid dadharata an yanalaka duauhu kuondoka kupata nawe dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma za mujitu na amani zinaweluka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tashtaghil sishughulishe ruhuyo umri ni haba stereze na khambilo baada al-asri baada ya sala asri malize illa bimithli ma sabaqa illa kaizije mfano wa izo spisiro za sichidhukurilo Qur'ani kusaida wantu kenda kusaida ruhuyo kazi kila jambo za khairi kumera ilmu qablahu. Wala yanbaghi wala siwa aula wala isulowi an takuna awqatuka kuwa waktiwo muhmalatan uteleza kubasha tu waktiwo bila maana haisulowi. Fatashtagila kuondoka shughulisha ruhuyo fi kulli waqtin husulowa kuondoka shughulisha ruhuyo kila wakati bimattafaqa iwafikileni isa ni wakati kabla shpindi iko sunna, isa ni baada shpindi ziko sunna, isa husulowa kwetu uradi, isa ni wakati wa Qur'ani, isa ni wakati wa mumer ilmu, kila wakati kaifa ittafaqa lamna yawafiqilo kurasha na kusunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal yanbaghi bal husulowa an tuhasiba nafsaka kuondoka sabata ruhuyo wakati wowote nakutumikila imi wakati wo sikubashirize saa moto khadiri kura malakul mauti chikhilila saa moto kumambira kabilila hakukabilili. Waturatiba wadhaifaka kunidhamisha wakati huo kiwa siku zote tafanya kazi jima sifanyi kazi misiku zote tukudadharata wakati wa kulala cha sura masiku wakati fulani takuondoka tafanyiliza ruhu ya ibada ya akhira miezi yote 11 itakuondoka takfanya kazi za dunia na mbio mbio mwezi wa Ramadhani takfanya za ruhu ya mba akhira wakati fulani tafuti fulani ni wakati wa kazi, wakati fulani fulani ni sala, wakati fulani fulani kumera ilmu, wakati fulani fulani ni wakati wa mubashatu na mkewa na wana, wakati fulani kunidhamisha wakati huo fi lailika wa naharika masiku na muntu woba iwa wakati gani hularo Wakati gani hondoka tahajjudi, wakati gani takwenda kusala fijiri, wakati gani utumike choroni, wakati wote. Watuayina likulli waqtin shughlan, kila wakati iwekele iayinile shughuli, ifanyilize kazi. Kila wakati iwekele chintu cha kufanya, la yataaddahu, haigudbati hailati jisi kumpita, wala tu'thiru, wala sipise mbele, fihi, katika wakati oho, siwahu, amali ingine ikhililo. Hii wakati huyu mimi ni wakati wa sala, huyu ni wakati wa musoma Qur'ani, huyu wakati huyu ni wa mubashatana wana wa huyu, wakati huyu ni wa huwa mubashatana mkewa, huyu wakati huyu wa mfanya khair fulani. Sipisi zintu zingine zidanganya danganya hadire. Fabihi, ka iyo muntu kuondoka kufanya jisiyo, tadhharu barakatul awqati, hudhihira baraka ya wakati. Wako wengine wakati inampitira tu haisiba, haisi gani wakati uraro, haisi wakuja, haisi kazi, haisi yalla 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 yalla. If you fail to plan, you're planning to fail. Chiwawe tunakunidhamisha plani wakati wa sura takhfeli tu. Shida dhalateni inshallah mujitu tashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.